Rasmi pamoja na washiriki wa semina hii, napenda kuwajulisha kuwa Tropical Pesticides Research Institute au TPRI kwa kifupi ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Kilimo. Taasisi ya TPRI inashughulika na utafiti wa viuatilifu. Viuatilifu kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni pesticides. Na pia TPRI inahusika na njia mbalimbali za kudhibiti visumbufu au kwa lugha ya Kiingereza ni pests. Na vinaeneza vimelea vya magonjwa katika mimea, katika mifugo na hata kwa binadamu. Napenda kuwajulisha pia TPRI inadhibiti ubora wa viuatilifu vinavyotengenezwa hapa nchini na hata vile vinavyoingizwa toka nchi za nje kwa kufanya uchambuzi na uhakiki wa ubora kabla havijaingia sokoni. Wa viuatilifu hivi zinafanyika kwenye maabara na pia katika mashamba ya majaribio. TPRI kwa kushirikiana na kamati mbalimbali zilizopo kisheria na kikanuni inasajili viuatilifu vyote ambavyo vimethibitishwa kuwa na ubora unaotakiwa kama inavyoonyeshwa kwenye vibandiko. Ndugu mgeni rasmi pamoja na washiriki, TPRI tunahifadhi mbegu za asili za mazao ili zisipotee kutokana na ujio wa mbegu za kisasa. Na pia mbegu hizo za asili hutumika kuboresha mbegu mpya ili kutengeneza mbegu bora zenye ukinzani kwa wadudu waharibifu na magonjwa pia. Inafanya utambuzi wa mimea pia katika sehemu mbalimbali za nchi yetu na kuhifadhi sampuli za mimea kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii na pia kwa matumizi ya kutengeneza viuatilifu asilia kwa lengo la kupunguza matumizi ya sumu zilizopo kwenye viuatilifu vya viwandani. Pia inahakiki ubora wa mimea inayoingia na kutoka nchini kwa kushirikiana na sehemu ya afya ya mimea kwenye mipaka ya nchi yetu inayotambuliwa na sheria namba 13 ya mwaka 1997 ya udhibiti wa visumbufu vya mimea. TPRI inatoa mafunzo mbalimbali yanayohusu matumizi sahihi ya viuatilifu, matumizi sahihi ya mabomba ya kunyunyizia viuatilifu kwa wadau wa kilimo hapa Tanzania. Lakini pia TPRI tuna wataalamu wanaotoa elimu kuhusu matumizi ya njia mbalimbali ya kutambua, kuzuia na kudhibiti visumbufu vamizi katika mikoa yote ya Tanzania. Napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha, karibuni wote ili muweze kupata elimu hii kutoka TPRI. TPRI tuna katika kazi hii ya kutoa elimu, tunazifanya kazi hizi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama ilivyosema hapo mwanzo, wadau katika sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na sekta ya mazingira. Na kama tunavyoshuhudia leo hii ni mkusanyiko wa wadau kutoka taasisi mbalimbali tukiwa na lengo kuu la pamoja la kutokomeza tatizo la gugu karoti na visumbufu vingine vya mimea vinavyotusumbua katika nchi yetu.
Katika siku kama hii ya leo, naambiwa kabla sijafika, tumejaribu kupokea mada ambazo zinajaribu kueleza na kuhusianisha hali ya ueneaji, usambaaji, mbinu mbalimbali na njia za kuzuia na kudhibiti visumbufu vamizi vinatolewa na wataalamu mbalimbali katika maeneo yetu, na wameweza kutuhabarisha na kutupa mada hizo kutoka taasisi za serikali na binafsi ili kujenga uelewa kwa jamii ya Watanzania wenzetu. Ifahamike kwamba visumbufu vamizi vina madhara ya kijamii, kiuchumi na kimazingira. Mzee Kaya, mwenyekiti wa kamati, atakumbuka si mara ya kwanza tumekutana na tukiwa katika jambo la kuweza kuelewesha jamii na kuhamasisha, lakini vile vile na kuionyesha jamii yetu madhara yatokanayo na gugu karoti, kama nilivyosema, kijamii, kiuchumi na kimazingira. Bado Uvamizi na usambazaji wa visumbufu katika maeneo na nchi yetu vimesababisha na kuendelea kusababisha madhara kwa jamii katika afya ya binadamu na wanyama, kilimo, ufugaji, utalii na hata kusababisha umaskini katika maeneo ambayo visumbufu vamizi vimesambaa. Kwa maana kwamba katika zile vita ambazo Mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere alisema tunazo vita dhidi ya umaskini, ujinga na maradhi, vita hii ya gugu karoti ni vita dhidi ya umaskini. Ni vyema wataalamu kutoka sekta za kilimo, mifugo, afya ya binadamu na mazingira waendelee kufanya tafiti ambazo zitasaidia kupata mbinu na njia zitakazotumika kuzuia na kudhibiti visumbufu vamizi katika mkoa wa Arusha na mikoa mingine hapa Tanzania. Nikasema bado tuna kazi nyingine kwa mimea vile vile. Changamoto hii ni wataalamu waliobobea kama wa TPRA hapa. TPRA hapa ndo wanaweza kusaidia kwenye kuweza kuendesha na kuweza kuona tunasonga mbele kupata utaalamu, kwa maana kwamba tuna research and development na taasisi zetu ziko hapa, wanakwenda ndani zaidi ili tuone sasa ufumbuzi wa changamoto wa magugu vamizi likiwemo gugu karoti, tunafanya nini kisayansi, kitaalamu, kwa kutumia jamii zetu, kwa kutumia taaluma zetu na kwa kutumia madawa au kutumia mbinu zingine za kuweza kama nilivyosema biological na zingine za kiasili. Wawe wanaoshughulika na elimu, wawe wanashughulika na afya, wanashughulika na kilimo, ngazi zote. Na hao unawataja wanaosimamia mazingira ni wana wajibu mkubwa, na hivyo watasimamia kwenye maeneo yao kuhakikisha kwamba gugu karoti linaondolewa na kuweza kuepusha madhara ambayo yanaweza kutolewa kwa ngazi zao kama maafisa mazingira, lakini hata wale wanaosimamia taasisi kama za elimu, kwa maana kwamba wataalamu wa mifugo, wataalamu wa kilimo, sote tunashiriki kwa pamoja kwa ajili ya kupambana na gugu karoti. Kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu ya kuhakikisha kwamba anafanya kupambana na gugu karoti, usambazaji wa gugu karoti.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.